Hello viewers, mambo vipi? Mpo poa? Mpo sawa jamani? Nawapenda. Ni siku njema tena nyingine Mungu ametujalia na tumepata kuamka salama na kuendelea vizuri sana. Yeah. Jana nilikuwa nimezungumzia kuhusiana na wale wagonjwa ambao wanateseka na tatizo la kansa. Nilikuwa nimeongelea hilo swala kwa sababu nimeona watu wengi sana wanaamini kwamba ukiumwa kansa imekwisha. Hapana, ukiumwa kansa sio kwamba imekwisha, maisha yanaendelea na Mungu ni mwema sana, anatusikiliza na tunapona. Kwa hiyo wewe chukua hatua kama ambavyo nilikuwa nimezungumza. Leo nataka nizungumze na wewe kuhusiana na kuombea biashara yako. Kwa nini kuna umuhimu wa kuombea biashara yako? Kuna umuhimu sana wa kuombea biashara yako kwa sababu tumezungukwa na mambo mengi na watu wengi wazuri na wabaya. Na mbaya zaidi, huwezi kujua mzuri kwako ni nani na mbaya kwako ni nani. Ila tu unatakiwa ujue katika maisha ya kila siku, sio kila anayekuchekea usoni anakupenda. Sio kila anayekuona unatoka unaendesha gari, labda mume wako anatoka anaendesha gari, labda unafuga kuku unauza, wanauzika, wanatoka, unaingiza, wanatoka, unaingiza, wanatoka, una mtaji wa kufanya hivyo, yeye hana, jirani yako kila siku anunue tu kuku kwako, usifikiri anafurahi. Lakini watoto wako wanasoma, wanaenda shule, wanasoma, wanafanikiwa. Jirani yako, ndugu yako, binamu yako, shangazi yako, watoto wake wanapata mimba tu wanarudi nyumbani, au hana uwezo wa kuwalipia ada watoto wake naye wakasoma kama wa kwako, ukafikiri anafurahi. Au una rafiki yako anakupenda sana, mnashare sana vitu vingi sana, lakini anaona wewe una mafanikio makubwa kuliko yeye, na anaona wewe una nyota, labda mambo yako yanaenda vizuri kuliko yeye, au mnafanya biashara pamoja, lakini biashara yako inaonekana ina mafanikio sana kuliko ya kwake, ukafikiri anafurahi, anakupenda. Hehe. Nataka nikwambie, stay tuned. The worst is coming. The worst thing is coming. Kwa hiyo uwe makini sana, na bila Mungu hatuwezi. Mimi nimekuwa nikiongea mara nyingi sana kwamba unapofuga kuku wako, unapowaingiza mkabidhi Mungu. Lakini unapoanza kuuza mkabidhi Mungu. Wakati unaendelea kufuga pia mkabidhi Mungu. Huwa sisemi hivyo tu kusema. Nasema hivyo nina uzoefu, ninawajua watu, nimeishi na watu wengi, nimeishi mikoa mingi na makabila tofauti, ninawajua watu. Na nimekuwa na marafiki wengi sana, ninawajua watu. Na sasa hivi ninavyoongea na wewe, mi rafiki yangu ni Yesu tu. Mi sina rafiki. Sina rafiki, nataka nikwambie, I trust nobody katika maisha yangu. Maybe my mother and my father. Nayo sio 100%. They are human being. Babangu na mamangu nao ni binadamu tu. Sio kwamba nitawaamini kwa 100%. Wewe asikwambie mtu. Trust only God. Karibu sana kwenye chaneli yetu. Hii ni Kadala TV kutoka Tanzania. Hapa tunapozalisha madini ya Tanzanite, na hapa tunajifunza vitu vingi kuhusiana na ufugaji, kilimo na mambo kibao kibao. Tunapeana mawazo, tunafundishana, tunaelekezana, tunasanuana, yani kufunguana ufahamu, kufunguana akili kwamba bwana hapa inabidi ufanye hivi, bwana hapa inabidi ufanye hivi. Sasa leo nimekuja kukuambia kuna umuhimu wa kuombea biashara yako, kuna umuhimu wa kuombea malango yako, kuna umuhimu wa kuombea watoto wako, kuna umuhimu wa kumwombea mume wako anapotoka kwenye malango yako. Unajua anapotoka kwako anaenda kazini, yawezekana kazini kwake mbali, harudi kwako kuja kula, anakula kijiweni, anakula kwa mama ntilie. Unajua anakutana na nini huko? Hey, stay tuned. Pray, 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 pray. Ndio ushauri wangu. Ombea kila kitu, kuwa chizi kwenye maombi, kuwa chizi kwenye mambo ya kuomba, kuwa chizi kwenye mambo ya Mungu ili akuokoe, akusaidie kwenye mambo yako mengi. Una stagnant, labda promotion hakuna, yani kila kitu ni Mungu tu. Maadui wana mambo mengi sana. Kwa mfano mimi hapa ninapoishi, ninapofuga, ninapoanza kuuza kuku, pale mwanzoni wakati nilikuwa naanza, nilianza kuuza kuku. Kwanza nilifungua shule, afu nikawa nauza kuku. Yani afu nikawa nalima bustani, nauza na mboga mboga. Wenyeji unajua waliniambiaje? Waliniambia yani we mwalimu, we mtu wa ajabu sana. Umeajiriwa na serikali. Serikali inakulipa, unapata pesa. Bado unataka ulime. Sisi tufanye kazi gani sasa? Anakuja nyumbani kwako, anakukuta Unamwagilia labda bustani au umeshika kajembe unaparua parua pale kutengeneza bustani. Si unipe mimi hiyo kazi nifanye unilipe. Yaani wewe kila kazi unataka ufanye wewe. Na anaongea yuko serious. Anaongea kutoka moyoni. Haongei kwa kutania. Anaongea kutoka moyoni na anaongea yuko serious. Kwa nini hiyo kazi usinipe mimi? Yaani kila kazi unataka ufanye wewe. Kazini, shuleni ufanye wewe, huku ufanye wewe, kila kitu ufanye wewe. Sasa si wengine tufanye nini? Nilipokuwa natafuta mashamba ya mpunga, nilionywa, niliambiwa wewe unataka uanze kulima tena mpunga. Sasa sisi tutamuuzia nani? Hao watu wanaoongea hivyo vitu, usifikiri wanaongea mdomoni tu. My friend, they are going far away miles kwa ajili ya kukuharibu, kwa ajili ya kukuharibia. Kwa hiyo sasa lazima uwe makini. Maombi ni muhimu sana na Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Ombea kila kitu. Kila unapokaa wewe tamkaga tu. Unajua kinywa kinaumba eh? Kila unapokaa wewe tamkaga tu, tamkia kitu. Mimi nikifika kwenye mnazi nasema mnazi na uzae sana kwa jina la Yesu. Nikifika kwenye mparachichi, mparachichi uzae sana kwa jina la Yesu. Mimi popote ninapofika na shandarize. Yani anywhere, sina formula. Nikiwa chooni mimi na shandarize, nikiwa wapi mimi na shandarize. Chochote kinachokuja kwenye mind yangu nakipiga huko huko. Nakipiga huko huko. Na hivyo huwa naokoa vitu vingi sana. Sasa Mungu ametupatia ahadi nyingi sana sisi ambazo tunatakiwa tuziishi kwake ili kwamba tuweze kupata baraka, aweze kutufungulia milango, aweze kutubariki, aweze kutulinda, aweze kutukinga dhidi ya maadui zetu. Mungu ametufungulia milango mingi sana, maadui wengi sana. Mimi sitasoma vifungu hapa, nitakusomea tu maandiko ambayo wewe utaenda kusoma ahadi za Mungu kwako, ili ukifika nyumbani, kama upo njiani, kama upo nyumbani, wewe chukua Biblia yako, fungua Biblia yako, alafu soma maandiko haya hapa. Hizi hapa ni ahadi za Mungu kwetu. Kama ukizisimamia zitafanikisha sana kila kitu kwako. Kama unazisimamia, nimechukua maandishi machache tu, yako maandiko mengi, lakini mimi nimechukua machache tu ili kukusaidia. Utasoma mengine mwenyewe baadaye, lakini nataka nikwambie kwa ahadi za Mungu, Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Anachokisema yeye ndio na ni ndio. Yeye asemi leo ndio, kesho hapana. Ombea watoto wako kabla hawajaenda shule. Kama wanaenda asubuhi wanarudi jioni, ombea watoto wako kabla hawajatoka. Omba jioni watoto wanapotaka kurudi. Sio lazima ukae nusu saa unaomba. Unasema tu, unaingia chumbani unaambia Mungu tafadhali linda watoto wangu wafike salama nyumbani. Mungu, au kabidhi wiki nzima ya watoto wako. Kabidhi wiki nzima ya watoto wako wanavyoenda shule. Magari wanayotumia hayo unayajua? Tupo kwenye ulimwengu mgumu, tupo kwenye ulimwengu mgumu kuliko unavyofikiri. Kabidhi watoto wako mikononi mwa Mungu wanapoondoka. Kabidhi mume wako mikononi mwa Mungu anapoondoka. Jioni kumbuka kumrudisha mume wako nyumbani kwa maombi kabla yeye hajarudi. Mwambie Mungu, naomba umrudishe mume wangu na afike salama. Mungu, mshtue mume wangu kwamba huku tunamsubiri. Mungu, yani wewe kila kitu mwambie Mungu. Mungu anafanya, my friend. Mungu anafanya. I'm telling you, Mungu anafanya. Mungu hachelewi wala hawai. Ukimwambia anafanya. Ukimuomba anajibu. Si amesema kwenye Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni hodi nanyi mtafunguliwa. Hasemi uongo. We omba alafu uone kama utapata. Usicheke na mtu mpaka jino la huku. Cheka na mtu mpaka hapa. Hapa tu. Asiaone ya huku. Wewe usimwambie mtu ndoto zako kabla hujazitimiza, anazizuia. Usiropokeropoke vitu vyako nje, kwa sababu vile unaviropoka wewe wenzako hawana uwezo navyo. Unavyoropoka unawatia hasira, wanazuia. Unasikia? Mimi si umeona hapa. Mimi nimekuja na nazi leo. Kwa bahati mbaya nimeweka huko nje nazi zangu. Ningekuwa nimeziweka hapa ningekuonyesha. Nimekuja na nazi leo. Nimekuja na nazi kubwa kubwa kweli. Nauza 1200. Nimewaletea walimu wenzangu. Nimewambia nauza nazi. Zote wamezikomboa. Nitakuonyesha hapa muda sio mrefu. Zote wamezikomboa. Na hapa zimebaki 4, nazo zimeshalipiwa, mwalimu tu hajazichukua. Nauza nazi moja shilingi 1200. Minazi yangu miwili tu ambayo nilipanda mwaka 2013 imeanza kuzaa. Kwa hiyo sasa nauza hizo nazi. Nazi zinauzwa 700, 800, 900 mpaka 1000. Mimi nauza 1200. Unataka chukua, hutaki tembea. Upo. Kila kitu ni kukisimamia. Unamwambia Mungu hiki nataka kiwe hivi. Mungu anafanya. Mungu sio jambazi, Mungu sio katili. Mungu anafanya. Akiona kinakufaa atakupa. Akiona kikufai hatakupa. Utabadilisha maombi. Ndio maana tunaambiwa ikikupendeza nisaidie Mungu katika hili. Ikimpendeza. Sasa ikimpendeza maana yake kama anaona kitakuharibu hakupi, kama anaona kitakusaidia anakupa. Tunaelewana hapo? Usicheke na mtu. Wengi nyumba zetu za Uswahili Hatuna fensi, tuna nyumba, tuna madirisha, mpaka dirisha na dirisha, nyumba ya pili hivyo. Unajua kinachoendelea hapo dirishani usiku ukilala? Unajua anapulizia vitu gani hapo dirishani mwako mpita njia au jirani yako? Sasa je, lile dirisha ambalo ndio umeweka kuku usiku na mchana analia, unafikiri anafurahi? Lazima kuku wako wafe wafe. Lakini ukifunika kwa damu ya Yesu, ukiwaombea hao kuku, kila akifika hapa anapigwa kizunguzungu, anapigwa shoti ya umeme, hawezi kukuzulia kuku wako na wataendelea vizuri. Kingine, ondoa hofu. Biblia imesema uondoe hofu. Amesema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, wala hofu haitakukaribia. Watakusanyana, lakini si kwa shauri lako. Watakapoinua ulimi wao kukuhukumu,